Bwana, mambo vipi mtongo nguvu, karibu sana Coven TV, na kama ni mara yako kwanza kufika hapa, tafadhali sana subscribe, like na comment, sehemu yako sahihi kwa ajili ya burudani. Harmonize ameweza kuachia kibao cha Nanusu, ni masaa 10 tu yaliyopita, lakini mpaka sasa ina views zaidi ya 90,000 na inaendelea kufanya vizuri, na mpaka sasa ni namba 2 on trending, na inavyoenda basi inaenda kuchukua nafasi ya kwanza kwenye trending ndani au chini ya masaa 24. Na hapa nimekusogezea mambo 8 ambayo Harmonize ameweza kuyagusa moja kwa moja kwenye wimbo huo, na kama tunavyofahamu, ukimgusa mama au ukimwimbia mama, basi unakuwa umegusa maisha ya wengi, kwa sababu watu wengi wanafahamu umuhimu na mchango mkubwa sana wa kina mama katika jamii, familia na hata kiuongozi kiujumla. Harmonize kwanza amemtafsiri, la kwanza kabisa amemtafsiri mwanamke kuwa ni mtu na nusu. Yani tunajua mtu mmoja alafu muongezee nusu, yani ni mtu ambaye ni zaidi ya mtu mmoja. Mwanamke mmoja ni zaidi ya mtu mmoja, na watu wengi tunakiri hilo kwamba kina mama kiukweli ni watu zaidi ya mtu mmoja. Kiwa namba 2 amesema mwanamke basi kama mwanaume ni kichwa cha familia, basi mwanamke ni shingo, na tunafahamu kwamba bila shingo basi kichwa hakiwezi kuangalia pande zote na huwezi ukawa comfortable kabisa. Na zaidi akasema pia ni kiwiliwili. Bila kiwiliwili basi kichwa hakiwezi kufanya chochote. Shingo na kiwiliwili basi ni vitu au ni muhimili mkubwa sana katika mwili wa binadamu. Na zaidi akasema pia mwanamke anaitengeneza amani. Yani kwenye nyumba mwanamke akiamua kuivuruga amani basi anaweza akaivuruga amani moja kwa moja, na akiamua kuifanya amani iwepo basi amani kwenye nyumba haitakauka. Namba 4 akasema mwanamke anayekamilisha furaha. Yes, mwanamke anayekamilisha furaha kwa familia, kwa jamii na watu wote ambao wanamzunguka. Mama akiwa amenuna basi pale nyumbani kiukweli hakukaliki, kunakuwa na hali fulani hivi ambayo wote tuweze tukaenjoy na kufurahia maisha. Zaidi sana akasema pia wanawake ni waadilifu. Tunafahamu mama anaweza akawa na shilingi 2000 tu na familia ikaenda vizuri, akawa ni mwadilifu, akaitunza ile 2000 wala asifanyie anasa, na ni akina mama walio wengi wanaweza wakawa namna hiyo. Sio rahisi sana mkute mama basi anasahau familia na kuenda kwenye mambo yake na vitu kama hivyo. Namba 6, mwanamke akamtafsiri mwanamke kwamba ni mtu jasiri, na hilo tunalikiri wote kwa engo mbalimbali. Unaweza ukamkiri na kukubaliana na mimi kwamba au kukubaliana na Harmonize kwamba mwanamke ni mtu jasiri. Namba 7 akasema, akamtafsiri mwanamke kama Mungu wa pili. Tunasema Mungu wetu yuko mbinguni, basi na mama hapa duniani basi ni Mungu wetu wa pili anakuwa, kwa sababu akina mama wanatukanya kwenye mambo mbalimbali na kutuongoza katika njia sahihi, na tunaamini kwamba hata Mwenyezi Mungu kule mbinguni basi anatamani watoto wake sisi tuwe katika njia ambayo ni sahihi kabisa. Kwa hivyo amemtafsiri mwanamke kama Mungu wa pili. Akasema pia huwezi kuwa na mama wawili, hata uwe tajiri namna gani huwezi ukawa na mama wawili. Kwa hivyo haya ni mambo 8 ambayo nimekusogezea hapa ya moja kwa moja ambayo Harmonize ameweza kuyaandika kwenye wimbo wake wa Nanusu, na mpaka sasa wimbo huo unaendelea kufanya vizuri, na bila shaka ndani ya masaa machache basi utakuwa namba 1 on trending. Hii ni Coven TV, endelea kuenjoy. Mimi naitwa Coven.